Idara ya uhamiaji katika mkoa wa Rukwa imekamata jumla ya wahamiaji haramu 71 walioingia nchini kinyume cha sheria na wote wakiwa ni raia kutoka nchi jirani za Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Same Kisika ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Wahamiaji haramu hao wanadaiwa kuingia nchini kupitia ziwa Tanganyika na hatimaye kujichanganya na wenyeji wao katika maeneo ya mwambao mwa ziwa hilo, hususani katika tarafa ya Wampembe na Kirando, ambako wanadaiwa walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali kama vile uvuvi na hata vibarua mashambani.
Wahamiaji haramu hao wamegawanyika katika makundi kama matatu. Kuna Warundi 10, Wakongo 39 na Mzambia mmoja. Wote hao walikuwa katika shughuli za uvuvi na wengine shughuli za ukulima wa vibarua, na wengine wameshahamia kabisa huko kwa mwambao wa ziwa. Lakini kikosi chetu tulichokuwa nacho kule kimetumia juhudi na maarifa na kwenda katika vijiji hivyo na kuwakamata.
Katika msako huo, baadhi ya wahamiaji haramu hao wapatao 14 wakiwamo wagonjwa na wanawake wenye watoto wameamuriwa kurejeshwa makwao, ihari baadhi yao ikiwa lazimu kukumbana na mkono wa sheria kwa kupelekwa mahakamani.
Watu 50 tunawafikisha mahakamani sasa hivi ili mahakama iweze kutoa haki kwao. Na kwa mujibu wa sheria yetu, kama watapatikana na makosa, basi wanaweza wakahukumiwa kifungo cha miaka 3 au faini isiyopungua 500,000.
Maeneo ya mwambao mwa ziwa Tanganyika yamekuwa yakitumika kama vile lango la kuingilia kwa wahamiaji haramu walio wengi kutoka nchi zinazopakana na mkoa wa Rukwa, na eneo la Wampembe likitajwa kuwa ni kinara kwa kupokea wahamiaji hao, huku baadhi yao wakidaiwa kuingia nchini na kujifanya ni Watanzania, huku wakipata fursa mbalimbali kama vile haki ya kugombea nafasi za uongozi katika vijiji wanavyoishi. Sami Juma Kisika, Azam News.